Timu yako kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Tuambie kwanza pressure uliokuwa nayo baada ya timu pinzani Barba kuchomoa goli, ulikuwa ni na pressure namna gani?
Ya, mechi ilikuwa ngumu na sisi tulitegemea mechi ingekuwa ngumu kwa sababu Barbarian walikuwa wanatafuta walau alama moja tu waweze kwenda hatua inayofuata, na sisi tulikuwa tunatafuta alama tatu. Kwa hiyo ukiangalia sisi tulikuwa na mlima mgumu ama mlima mrefu kulinganisha na wenzetu, lakini kama haitoshi tayari timu moja ilikuwa imeshafuzu kwenye group. Kwa hiyo nafasi pekee moja ambayo tulikuwa tunaipigania sisi na Barbarian, na hii ndio athari ya kusubiri mechi ya mwisho ili ujifanye maamuzi. Unakuwa na pressure kubwa sana. Tulianza kupata pressure tangu mechi ya Kilimanjaro na Muhimbili. Baada ya Kilimanjaro kushinda, maana tulikuwa tunaombea sare ile mechi. Baada ya Kilimanjaro kushinda, pressure ikawa kubwa sana kwa upande wetu. Mechi yetu imeanza na Barbarian, pressure ikawa kubwa kweli kweli. Tumepata goli la kwanza, pressure ikawa kubwa zaidi kwa sababu kwenye football ukipata goli ndio pressure inakuwa kubwa kwa sababu unakuwa unataka kulinda lile goli lisirudishwe. Lakini baadaye baada ya wao kuchomoa hali ikawa tete, na sisi tukaja tukaongeza dakika za mwishoni 2-1. Kwa kweli tunawapongeza sana. Tunawapongeza na kuwashukuru sana wachezaji wa Nyambaya Cargo Football Club. Ni kwa mara ya kwanza tunashiriki mashindano haya na tunakwenda moja kwa moja kucheza hatua ya robo finali. Haikuwa kazi nyepesi hata kidogo. Tunafahamu ugumu wa mashindano haya, tunafahamu ni kwa namna gani timu nyingi zimejipanga, timu nyingi zina uzoefu na mashindano haya. Sisi Nyambaya Cargo tulikuja hapa kama kuku mgeni, lakini yote kwa yote tumetoboa, tumekwenda hatua ya robo finali. Kiukweli wachezaji wetu wanastahili pongezi, heshima na sifa kubwa kwa kazi kubwa ambayo wametufanyia. Na sisi kama management ya Nyambaya Cargo hatujawaacha vivi, tumewatia bonus ya kutosha, wako vizuri, wanafurahia maisha, lakini tumewapa kazi ya kutupeleka sasa finali. Tumeshaambia malengo ya kwanza wametimiza kwa maana ya kutupeleka robo finali. Sasa tunawadai finali. Wana kazi kubwa ya kutupeleka finali. Na tukiangalia namna ambavyo wamekuwa wakigain kila siku, wakiimprove kila siku, finali ni jambo la kufikia tu kwa Nyambaya Cargo FC.
Naam, semaji bwana, wakati goli la pili linafungwa pale tukiona ulinyanyuka na ukawa unazungumza kusema sisi nyinyi ndo nyinyi. Yaani ile timu sisi huyo, ukawa unaambia timu pinzani pale. Pengine labda kitu gani haswa kilikuweza kunyanyua mpaka kuambia ndo sisi hao tunajua boli?
Ya, lile goli lilikuwa lina cement sisi kuelekea robo finali. Kwa hiyo ni goli ambayo kwanza tumesubiri muda mrefu. Tumepata goli kipindi cha kwanza na wao wakasawazisha kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kipindi cha pili kirefu hatukupata bao. Kwa hiyo tukakaa kwa muda mrefu tukisubiri hilo bao. Kwa hiyo lile bao kuingia tukafurahi kwa sababu tumelisubiri kwa muda mrefu, lakini kama haitoshi ni bao ambalo tulikuwa tuna uhakika linatupeleka robo finali. Kwa hiyo tukasimama pale watu wa Nyambaya Cargo kujinasibu ya kwamba tuko robo finali.
Sasa baada ya kutamatika kwa ushindi wa hii leo, pengine hii inaweza ikawa salamu kwa timu ambazo zimefuzu kuingia hatua ya robo finali.
Ya, bahati mbaya nyingine ama nzuri, robo finali iko karibu sana. Robo finali yetu ni Jumamosi dhidi ya Rajaa, moja kati ya timu wenye uzoefu sana. Ni timu haswa, ni timu kweli ya mpira wa miguu, imeshiriki mashindano haya kwa muda mrefu, wameshiriki mashindano mengi hapa Dar es Salaam na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni robo finali ngumu kweli kweli tunakwenda kucheza, na ni siku ya Jumamosi. Lakini sisi kama Nyambaya Cargo, malengo yetu hata aje mpinzani mgumu kiasi gani, jukumu letu ni kupata ushindi na kwenda hatua inayofuata. Hatujazoea kuishia njiani, tumezoea kufika mwisho wa safari. Mwisho wa safari wa mashindano haya ni finali. Hatuko tayari kuishia robo finali wala nusu finali.
Nataka nisikie kitu cha mwisho kwangu mimi, mashindano namna ambavyo umeyaona tangu mwanzo kwa ujumla, overall yake. Tathmini yako fupi, tumepata ushindani tulikuwa tunautafuta, hamasa ya kiwango gani? Je, yeah, tunahitaji mashindano ya namna hii kwa wingi wa kiwango gani ili kulipua ama kuzibua vipaji vingi ambavyo viko mtaani?
Ya, mashindano yamekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwanza kiufundi tumepata kuona vijana wengi, of course wapo na veterans kwa ajili ya kuchagiza, maana hakuna kijiji kinachokosa wazee, lakini vijana wengi wamepewa nafasi na wameonyesha uwezo wao. Lakini tumepata vile vile kuona makocha wengi wakipata nafasi. Tumeona hapa Edna Lema, tumeona Musa Mgosi, tumeona Pawasa, tumeona wengi, tumeona Tekilo, tumeona Kenny Mkapa. Ni makocha wengi ambao hizi zinakuwa sehemu nzuri za practical kwa upande wao. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yana tija kubwa kwa upande wa timu, lakini vile vile mashabiki wana enjoy. Ukishamaliza kufuturu, ukishamaliza tarawehe, wapi unakwenda? Unakuja zako tena hapa na JK Park, unaangalia burudani, na baada ya hapo unarejea nyumbani kwa ajili ya kwenda kuendeleza maisha mengine. Kwa hiyo ni platform nzuri katika maeneo yote ya wachezaji, makocha, lakini kama haitoshi mashabiki. Lakini kwa ukubwa wa Dar es Salaam haitoshi tu kuwa na Ramadhan Cup moja ya Silent Ocean, napaswa kuwa na Ramadhan Cup nyingi. Mbagala wawe na Ramadhan Cup yao huko, maisha yanakwenda. Tabata tuwe na Ramadhan Cup yetu huko, maisha yanakwenda. Wakina Mbezi Mbezi, Kimara huko wawe na Ramadhan. Kwa hiyo maeneo yote hayo watu wanakuwa wana enjoy boli, vipaji vinaendelea kukuzwa. Changamoto kubwa ni miundombinu. Maeneo ambayo yanaruhusu kucheza mida kama hii ya usiku mnene ni hapa JK Park na maeneo mengine machache kweli kweli. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuboresha hiyo miundombinu ili watu wa enjoy. Na ukienda katika nchi zilizoendelea zote mpira unachezwa usiku.
Naam, msemaji, tutoke huku basi turudi huku bwana. Tarehe 16.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.